Mambo vipi mtazamaji wa Kariakoo Media, tupo makao makuu ya klabu ya Young Africans hapa Jangwani. Nipo na mzee wangu hapa, mzee Msumi, tunapiga mambo mawili matatu hivi atuelezee leo wamekunywa supu ya ngamia, lakini baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024 2025 wamejisikiaje wao kama wana Yanga? Lakini kulikuwa na malalamiko kwamba Simba wamewanyima mapato. Haya ikoje? Yote hapa atatuambia mzee wetu, mzee Msumi. Baba Ishmael.
Asante, habari za mchana.
Salama, unaendelea?
Mimi namshukuru Mungu, habari za majukumu.
Mungu anasaidia. Umeshapiga supu yako ya hatari ya ngamia.
Kwanza niseme Yanga supu ni kitu cha kawaida. Labda tumuongelee mnyama ngamia.
Kwa nini ngamia?
Ngamia ni mnyama ambaye imeongelewa katika mambo mengi zaidi. Imetumika katika vita wa mitume iliyopita. Ngamia imetumika katika misafara ya katika majangwa. Ngamia. Na ndio maana ngamia huwezi kumchinja kama kuku hata siku moja. Ngamia ni maana utasoma mpaka atajua kwamba kweli Mungu ameniamrisha kwamba mimi nichinjwe.
Inasomwa nini hapo?
Huwa Korani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu madua yake mwenyewe huwa analala mwenyewe yule. Kwa sababu yule mnyama yuko kule yule. Sawa. Na kwa sababu pimane ubavu kwa mwezi. Yeye mwenyewe analala anaelekea ndio unamchinja. Lakini yote hii katika furaha, katika kubadilisha mtazamo. Sababu Yanga ushakula supu mpaka ng'ombe watano. Sawa eh? Ng'ombe hawa walitolewa na Paulo Makonda. Kila goli akasema ng'ombe mmoja, Yanga ikapiga goli tano. Watu wakala supu. Sasa wakaona bora wabadilishe kwanza. Wakuja na ngamia. Najua na ng'ombe kuna watu wataleta. Kwa sababu inapofikia kipindi kama hiki, wanachama wapenzi wa Yanga wenye mapenzi mema na klabu yao huwa wanafanya hivyo. Labda kwa sababu gani kwamba Yanga ikitokea hafla kama hizi kwa supu au inafikia kipindi kinapikwa pilau kwa wingi hapa, ni hivi. Kukumbuka fadhila za wanachama na wapenzi. Unajua mpenzi yeye anajumuika kwenye sherehe tu, kwenye masuala mengine hayamuhusu, kwa sababu shabiki hana haki ya kupiga kura, ya kuchagua aidha kuchaguliwa. Lakini mwanachama ana nafasi ya kuchagua aidha kuchaguliwa. Sasa tunapofika katika sherehe ndio tunajumuika wote. Na ndio maana tunaona kwamba waliojaa wengi ni wapenzi kuliko wanachama. Hii inaonyesha nini? Wapenzi hawa ndio wanaofanya Yanga popote inapokwenda ionekane. Kila mkoa Yanga hata ikitoka nje ya nchi, wapenzi wana support timu yao. Sasa katika furaha angalau hata kama hamna kikubwa basi hata kidogo kama maji mnywe, lakini kikubwa wataiwa supu ili wapate supu walegeze makoo, waendelee kushangilia na kuisemea klabu yao.
Mara ya mwisho hapa tulizungumza ilikuwa Juni 24 kuelekea Juni 25 siku ya mchezo. Ukaniambia ili swala limeisha kabisa. Yanga anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa mnaendaje katika mchezo wa CRDB dhidi ya Singida Black Stars? Unaniambiaje? Na kuamini mzee Msumi?
Tunakwenda kwa sababu sisi ni watetezi. Hivi vyote tunavyogombea tulishawahi kuvichukua. Na ili heshima yetu iendelee na kombe hili tukachukue ili tukamilishe msimu. Kwamba Yanga walikuwa wageni waalikwa, walipelekwa South Africa wakarudi na kombe ya Toyota. Ngao ya jamii tulichukua, la muungano tulichukua, sawa. Sasa hii ilikuwa ndio hitimisho, tukachukua kombe la CRDB ili tujue kwamba msimu huu umekamilika. Labda kuna swali la ziada, inakuwaje Yanga msema hawachezi mpaka wapewe pesa zao? Umeelewa eh? Hii nadhani hilo liko vitu vya binadamu. Lakini mimi naamini kutoka kipindi kile mpaka naona jambo limekaa vizuri. Ndio maana unaona kwamba viongozi wa Yanga hawalitolei tamko lingine. Ina maana hili jambo limekwenda kiofisi, limekwisha kiofisi. Na ndio maana unaona mpaka leo timu tayari ishavuka bahari kwenda Zanzibar.
Ilitokea kwa sababu ya ile sintofahamu ya mchezo wa Simba.
Sio mchezo wa Simba sio sintofahamu. Ina maana kulikuwa na ukiritimba ulikuwa unafanyika ndani ya TFF na bodi ya ligi. Sasa siku zote mtu unamtafuta katika engo gani ili uwe na ushahidi wa kutosha, ili unachomtuhumu asije akaruka. Ndio matokeo yake ni yale. Matokeo ni yale. Na la kusikitisha, unaona kwa mechi ya mwisho kuna baadhi ya viongozi wa TFF wameshindwa kukanyaga Benjamin Mkapa, wanaona aibu kwa walikuwa wanayatenda.
Lakini kumbe sisi shida ilikuwa kuona kwamba hili jambo linakwenda kwenye misingi sahihi. Kwa sababu kwanza wapenzi wanachama wao ndio wanaopata hasara mno. Wanaingia mpirani kwa gharama zao, watu kwa mikoa mbalimbali. Sasa inafikia mahali mtu kaja shughuli zake, katumia pesa zake kwa namba mechi, hamna kwa ili kwa majibu ya mkato mkato tu. Ndio maana nilisema kitu kimoja, hawa kama hawataki kutoa tafasiri watakwenda kuitolea mahakamani. Lakini bahati nzuri nimshukuru mkuu wa nchi, yeye aliona kwamba hili lilipofikia pabaya, lazima kama mkuu wa nchi aone nini tatizo. Kwa kuwa anajua yule ana vyanzo vingi, alipata ripoti nyingi, ndio akasema katika njia iliyonyoka, nataka idabi ikachezwe. Na wale katika kujikosha wakaona wapanguse wenzi wao, lakini bado hao waliowatoa wenyewe wameonea bure tu, lakini wale vigogo bado. Kwa hiyo kwanza tunasubiri tukamalize kombe la CRDB, tutakuja na hoja nyingine sasa. Hiyo tutakuja hoja nyingine, hoja hai, ili mpaka tuone kwamba mpira wa nchi unaendeshwa kwa utaratibu, kila mtu apate haki yake ya msingi. Isiwe kwamba hawa wananufaika, hawa wanateseka. Hii haitatusaidia kwa sababu wapenzi wanatumia gharama kubwa. Fikiria kuna kitu kingine kinachofanyika cha kitoto hapo. CRDB benki unacheza tu, kuna unachopata mpaka mshindi. Kuandaa timu ni gharama. Kuandaa timu ni gharama. Gharama hizo ni nani? Lakini lingine tujaliwe tarehe 25. Tumechukua ubingwa. Nilisema hapa, sisi hawa hatuwaogopi. Wakitaka tutuonyeshe mshono, tutajua kuwapiga pale pale kwenye mshono. Na tumetimiza. Bingwa mara 4, tumepiga mfululizo mara 5. Lakini kimoja cha kusikitisha, wametukosesha mapato.
Wamethibitisha majira ya saa 7 kwamba watakuwepo uwanjani. Mashabiki wao hawakuwa wengi. Hilo swala ndio limewakosesha mapato.
Sio wa kwao tu, hata kuna wengine wa Yanga hawakuja kwa sababu walishasumbuka. Washasumbuka, umetoka mikono kuja hapa mechi hakuna. Sasa kuna mimi nitafunga safari mpaka Dar es Salaam kama mechi hakuna. Sasa cha msingi ndio maana nasema tutachokuja kutakuja na hoja mpya. Hii lazima itenguke, hakuna nini nyumbani na ugenini. Nchi moja, sarafu moja, hivyo wale wale. Hapa kila mechi itabidi kwamba tugawane mapato, turudi kule kule.
Turudi kwa mwanzo.
Kule kule kwa mwanzo ndio tutakomesha sasa huu ujinga huu. Lakini sema kama nyumbani na ugenini. Ya maana Yanga tunabeba mzigo mzito tunaendesha mpaka vilabu vingine. Usitegemee Yanga akicheza na JKT watu watajaa. JKT ana watu, inabidi watu watakao pato ni wa Yanga. Yanga pale ana kipato. Yanga acheze na Mashujaa. Mashujaa hana watu. Sawa bwana. Umati wa zamani Yanga. Kwa hiyo sasa tutaka mapato yetu kila mkoa, mechi hadi mechi. Vinginevyo tucheze mpira bure, tutunishe msuli. Watu waingie mpirani bure kama tunavyokunywa kunywa supu bure.
Mashabiki waingie bure.
Ndio maana yake. Kwa sababu hakuna maana watu mashabiki wanatoa pesa zao lakini hawana wanachonufaika nayo. Mtu anapotoa pale kwa mapenzi ya klabu yake, anajua na yeye imechangia klabu yake. Wanachama wana fursa ya kwanza kuichangia klabu wanapolipa ada ya 24,000. Huyu mpenzi fursa ya kuichangia Yanga pale anapotoa viingilio uwanjani, ni ya kuchangia Yanga ipate cha kwake, serikali ipate kodi zake. Hivi vilabu vinalipa kodi. Sasa kama pesa zote wanajaza kodi zingine tutakuwa tunalipa kimakosa.
Ndio hoja ambayo mnakuja nayo kwa sasa hivi mkimaliza CRDB.
Sio moja hii tumesema kama kitabu ni dibaji. Kama ni kitabu nasema hii ni dibaji. Ili utangulizi. Lakini hadithi hizi ndio utazikuta mbele ya safari. Kimsingi mfano umeona watu wanalalamika kwamba marefali wanachezesha kwa maelekezo. Hii dabi nani kalalamika? Hata walopigwa umefurahi. Hawajalalamika. Sawa bwana. Akisema wewe mshika kibendera unamwambia nenda pale kaanguke. Upewe penalti. Kwani siku hizi dunia kifuvu, kamera hizi zinaumbua watu. Wewe mshika kibendera unamnong'oneza nini mchezaji? Lakini sasa nikawalaumu sana, sio kwamba hawajui, lakini walikuwa wanakuja uwanjani kwa maelekezo kwa wale watu wanaowapa kazi. Sasa tunataka tuanze na wale wanaowapa kazi, sio bodi tu. Huku TFF je, madudu haya jeshi tuyatumbue kwanza kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, kwa tutumbue haya madudu haya. Wasiganganie tu kama mali ya ukoo. Wewe kama unapendwa akaongoza familia yako. Unapotaka kuongoza taasisi, fuata kile majukumu yaliyokuweka pale.
Si vinginevyo.
Na wanasema Yanga mkiwa na msimamo na jambo lenu lazima litimie.
Sio Yanga tu, kwa binadamu yoyote. Msimamo ndo dira na mwelekeo. Sawa eh? Haiwezekani mtu mwenye akili timamu huu mchana akwambie huu usiku na unakubali usiku. Utaonekana una mapungufu ambayo haiwezekani huu mchana. Sasa mtu kuambia maziwa meusi kati ya maziwa meupe. Sasa sio msimamo ndo sifa ya binadamu, lakini msimamo wako usiumize watu, manake usiwachukie watu bila sababu ya msingi, usimuonee mnyonge kwa sababu una mamlaka uliopewa, utakosea. Wote kwa Mwenyezi Mungu tuna haki sawa tu. Tumezaliwa, tutakufa, dunia tutaiacha.
Haya yanafanywa kabla ya uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka.
Ndio nimesema wacha kwanza Jumapili tukamalize hili jambo, tutaanza haya mengine. Hata wakichaguana, kuna watu sio wale kwenda jela, wale kwa visiki, wale kwa watu. Itabidi turudi tena chini tuanze kupekua vidonda vyao, tutavikamata tu. Nyie mlijua kwamba Yanga kucheza miaka mitatu hajapewa haki ya CRDB. Sawa. Mtibwa wale mlijua kwamba walikuwa wanadai. Karibu mpaka Lipuli wakasema sasa kuna wadudu mengi. Sasa tutabidi tukae chini turudi darasani tusome upya. Sasa nataka waturudishe shule. Maana sisi wengine tulisoma zamani. Sawa. Sasa hivi tunafanya mapitio tu. Kwa hiyo tunasema haya hakuna jambo geni. Basi turudi kupitia vidonda vyao tutavianika. Lakini ni vyema kama wanajitambua wasigombee, wakae pembeni.